Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV Nuru.
Wenzetu wengine tuko wengi nafasi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu ambariki shekhe wetu na amlipe kila kheri, na sisi sote pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe, na hasa kwa uvumilivu na utulivu ambao tuliochukua ni katika kheri tu, kwa sababu Mtume anasema hawatokusanyika watu kama vile hivi isipokuwa na malaika na wenyewe wanawazunguka na kuwafunika kwa mbawa zao, na Mwenyezi Mungu huwateremshia rehma. Kwa hivyo hapa tuko katika rehma.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kabla swali, jambo la pili ni kama ombi.
Naam.
Swali la kwanza ni lifuatalo. Je, ikiwa Rwanda au Kongo wameona mwezi kabla ya Saudia itangaza, kabla ya Masri tangaza, kabla nchi zingine, lakini Rwanda na Kongo waliona mwezi, je, tutafunga? Ndio swali la kwanza hilo. Ama jambo la pili ambalo ndio ombi, kwa kweli mazungumzo ambayo nimezungumza kwa siku ya leo yananifurahisha sana, lakini kwa kutaka nifurahi zaidi kabisa ni lifuatalo.
Naam.
Nilikuwa napendelea Sheikh Ali Sompwe kwa heshima yake aruhusiwe kutoa khutba ya Ijumaa msikiti wa 13, na Sheikh Ibn Mahmud aruhusiwe kutoa khutba ya Ijumaa katika huyu msikiti, jambo ambalo litanifurahisha sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi na masuala mawili tu kwenye mada tumetembelea.
Naam.
Hatuendi kinyume na mada. Mada ya kwanza, kurudi swala langu la kwanza. Leo tunaona kama mwezi wa Ramadhani muda mdogo, tarehe 1 inaenea.
Insha Allah.
Na baadhi ya Waislamu tuna kasumba. Unamkuta mtu angali anasema nataka kuaga mwezi. Kwa huyu muda saa 12 ameshaadhini, unamkuta mtu yuko mpombe na kesho mwezi wa Ramadhani umeshaandama. Bimaana tushaingia tarehe 1. Amekunywa pombe katika mwezi wa Ramadhani ama amechuuza pombe katika mwezi wa Ramadhani, ni Muislamu. Ipi kafara yake ama ipi swaumu yake huyu mtu? Ndio swala langu la kwanza. Swala langu la pili linahusikana na familia. Umetuambia katika mada yako, umetuonyesha ugomvi wa urithi. Muislamu anaambiwa acha tuikae chini, si Waislamu, mambo yetu tuyamalize Kiislamu.
Naam.
Anakufahamisha uwazi, huyo Uislamu wako, Uswahili wako peleka huko, mimi nakwenda mserikali. Ugomvi akienda mserikali kule ni ukafiri, hamna ukweli hata umoja, yani ni uongo kwenda mbele. Inabidi uende na ukweli wako, hautashinda. Inabidi uende na uongo. Huyu mtu vipi leo aliukataa Uislamu, Ramadhani inaingia, mimi nimembembeleza twende katika dini, amekataa, nikamwombe samahani ama yeye ndio aje atake samahani ili tufike vizuri? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwa hivyo tutatosheka na maswali haya, ndio tutatembelea yeko insha Allah. Nitawakaribisha mashehe wangu waweze kujitahidi kadiri atakavyowezesha na Mwenyezi Mungu. Naam. Man yatabarra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mashekhe wametangulia, wameeleza mengi hadi ametufikisha kwenye maulizo kama mlivyoyasikia.
Maulizo yako hapa ni kama maulizo matatu. Ulizo la kwanza la ndugu yetu, na akawa ameweka ombi.